XO. Kisses and Hugs.
Ufundi au minyumbuliko kwenye tendo mara nyingi huwa inaongeza hamasa ya watu kuendelea kupendana, na zimekuwapo kelele nyingi sana, huyu akizungumza udhaifu wa huyu, huyu akizungumza udhaifu wa huyu, na bahati mbaya hakunaga hata mmoja kwa asilimia kubwa aliweza kuingia kwenye udhaifu wa mwenzie na kujaribu kutafuta suluhu walau kuweza kubadilisha ile mitazamo na hatimaye penzi likaokoka na kuendelea mbele. Tumekuwa tukiwagawa hawa na wale kwa namna ambavyo wao walivyo kwenye swala zima la mahusiano au kwenye mchezo kiujumla, na ndio maana leo hii tuko hapa tunazungumza. Kuna asilimia kubwa ya watu wengi huvutiwa sana na mapenzi ya watoto kutoka uswahilini, kuonekana wao wanaujua zaidi mchezo kuliko wale ambao wametoka ushuani. Mara nyingi wanakuwa ni magogo, tunatumiaga hiyo tafsiri kizito, hawanyumbuliki, yani ndo kama ambavyo ulivyosema, au kuna sababu nyingine?
Hawanyumbuliki. Kama treni tu wako hivi. Watoto wa Uswahilini kama watoto wa Uswahilini nasema ni kama jahazi. Wanayumba yumba watoto. Lakini hawa maisha bora hapa. Kama treni tu, akishajua kwamba shughuli ni kutoa zile zilizovaa nje na kuenda na kutoka, basi wanatumia kifo maarufu. Sawa?
Kifo maarufu.
Yani staili ambayo wanatumia kufanyia yani staili ambayo wanaitumia kuongeza dunia watu kwa wengi, ndio wanaitumia hiyo hiyo mpaka kwenye ile process.
Kifo maarufu. Ndio hiyo hiyo.
Sasa tuishi hivyo, process inataka ups and down, ups and down za maisha na kwenye tendo zifanyike. Babu, wewe ushawahi kwenda kwenye mahoteli hoteli blaza haya, unafika umesafiri, si ndio?
Okay.
Mimi nimesafiri, niko njiani nachukua hoteli kwa ajili ya kupumzika. Of course nachukua hoteli ili nilale. Lakini hotelini umewekewa kochi. Kwani unajua una wageni wewe? In case you don't know.
Kwa sababu aliamini lolote linaweza likatokea, au
Umewekewa kochi. Umewekewa kochi hotelini, wewe una wageni.
unaweza pia ukapata kunywa chai, ukaagiza chai kwenye kochi.
Kwenye kochi. Kochi limekaa kule, meza ipo huku mzee, kochi. Gloves wenyewe gloves tu watu wawili ile. Ogopa sana blaza.
Kwa hiyo hela iendane na huduma, si ndivyo? Lazima ulete mtoto ambaye unajua akienda naye pale
Exactly. Sasa umewekewa kochi, unakuja na mtu kitanda cha futi 5 kwa 6 hajakitendea haki.
hajakimaliza na shuka halijavurugika kabisa.
Kwa bei yao. Michemsho.
Lakini kwenye swala la kuridhishana, tunazungumzia kwa mwanamke, nafasi yake ni ipi hasa?
Yeah. Unajua bwana, wanawake wanafeli sehemu ndogo tu na kusehemu kulifanya tendo kama mtihani. Tendo la ndoa sio mtihani. Kwa mfano, simple tu, utakuta msichana ili aridhike, password zake sio nyingi mzee. Password ni rahisi kabisa kama Nokia torch. 1 2 3 4 katoka. Hamna haja pattern. Kwa hiyo nimwambie tu mwenzie, bwana mimi tukishughulika kote hapa, ukifika ukigusa pale, pale safari inakuwa fupi. Kwa hiyo mkisha share vile, which means huyu mwenzio atashughulika, lakini akitaka sasa amalize shughuli atafika ile eneo la tukio ili wewe uridhike. Sasa wao wanafanya mtihani kwamba kaa tu kimya. Sasa mimi niingie nitafute mpaka nijue sehemu yako wewe, si ndio? Sasa ndo ukuta alhamdulillah mtu anaweza kwenda masaa mawili mpaka anaikuta. Mwingine dakika zake 10 zimeisha, hajafika kule, utaondoka umelalamika. Sasa kwa nini uwe mtumwa wa kujituma? Unajipa adhabu bila mwenyewe kupenda. Simple and clear, you have to talk with your man. Bana, isipate shida mpenzi wangu. Mimi bwana sehemu fulani ile ukipitaga, alhamdulillah mambo yanakuwa sentege. Kwa hiyo yule akifanya shughuli zake lazima atapita pale, shughuli inakuwa fupi. Kwa hiyo usiporidhika basi umependa kutokuwa hivyo. Mwisho wa siku wanahisi ni ujinga wakifanya mawasiliano na mtu wake kabla ya tendo. Kumbe hakuna mambo. Dunia yenyewe kijiji baba. Chips mayai bei rahisi kushinda bei ya unga.
Kwa inabidi watu wasijifunge na hata wakati mwingine labda kutafuta mtu ambaye anaweza akawapa huo utaalamu.
Hakuna hizo password.
Unajua ni mfano ulio wazi. Hizi familia
Watu utaalamu wa vipi? Hawa washauri wa mahusiano ndio watembea na wake za watu.
namaanisha makungwi.
Chana na mambo. Hapo sawa. Hawa wanajifanya ushauri wa mawasiliano, sijui nini mahusiano, hawa wanatembea na wake za watu.
Unajua kwenye uhalisia tu hawa ambao kazaliwa familia yenye uwezo, amekulia kwenye mazingira ambayo ya kimjini mjini, kasoma shule
Ongea na mkeo. Yes no, tunaitaga yes no.
zenye gharama, yes yes no no no. Kuna sehemu wanapotea.
Au wanakosa, kuna ladha fulani wanaikosa ya maisha fulani ya uswahilini. Unajua sisi tuliokulia kwenye mazingira ya huku chini ya uswahilini, tukienda tukakutana na mtu ambaye amekulia kwenye mazingira ya ushuani, unajua sometimes tuna utofauti tunavyokuja kwenye tafsiri mambo haya kwenye masuala zima ya mahusiano.
Yeah.
Kuna ladha ambayo sisi watoto wa uswahilini tunayo sisi wenyewe kwa wenyewe ambayo imetutosheleza. Tukienda tukiapply kwa wale kidogo inakuwa inawachangamsha. Ndio maana pia ukifuatilia tu kwa ukaribu, sio tu hawa wa baba labda wanaume wanaofuata watoto wa Kiswahilini wa kike, even hata watoto wa kike wa kishua wanapenda sana wale tunaita masela.
Yeah. Masela hawafeki mzee.
Kwa sababu shughuli zao sio ndogo.
Kwa nini shughuli zao sio ndogo? Topic inarudi pale pale.
Ndio pale niliposema kwamba sometimes kutaka
Watoto wa kike yaani wakiingia katika ile shughuli, mzee, umeingia msikitini kufanya ibada, umeenda kanisani kutubu dhambi. So make sure unatubu dhambi kiufasaha zaidi ili Mungu asikilize toba yako.
usicheze cheze tu.
So unatubu dhambi kiyoyo, Mungu sio yoyo, piga goti kweli kweli, asikie kweli bwana huyu amekiri kosa, nimsamehe. At the same time umeenda katika tendo. Tendo sio sehemu ya kwenda tu eti nimridhishe yeye au niridhike mimi tu mimi. Ni sehemu ya kupima heshima yako. So make sure unaenda kufedheheka kama kuheshimika. Kwa hiyo watoto wa Uswahilini mentality yetu iko hivyo. Napofikia tu tumeingia katika swala la tendo, hapa nimekuja kupimwa, either niumbuke au niheshimike. Kwa hiyo 80% wanainvest nguvu nyingi sana ili kuitunza heshima yao. Sasa hawa hawajali hilo, wanachukulia kama ni episode tuipite ishe. Ukiipenda usiipende utajua wewe, mradi imepita, shauri zako.
Kuna muda, kuna siku niwahi kuzungumza na dada Vivian, nilikuwa namwambia vijana wengi wa sasa hivi anapolizungumzia tendo kwake analichukulia kama vita, kakabidhiwa hivi vita, anaenda vitani, kwa lazima ajipange kikamilifu, silaha zake ziko vizuri, kashafanya mazoezi ya kutosha, najua nikienda naenda kwa ajili ya kitu fulani. Hiyo inawezekana ikawa ni sababu ambayo inaweza kusaidia labda kuweza kumudu mchezo kuliko wale ambao labda wanaochukulia katika tafsiri ambazo ni sehemu tu ya, yes, au inawezekana pia nikawa ni sababu
Ya burudani ile. Of course. Inawezekana ama isiwezekane. Of course sio vita kivyo. Ukiona mpaka mtu anachukulia vita, basi huyu kabla ya kupewa ofa ya hilo tendo, basi kuna maumivu sana amepitia.
katika ile tafsiri tu kwamba labda anajua kama hivi nisiende nikadhalilika, nijipange.
Yeah, of course, yeah, kwenye engo hiyo sawa.
Nisiende nikadhalilika, nijipange.
Of course.
Mwanamke anahitaji kuridhishwa au mwanaume anahitaji kuridhishwa, kwa lazima na mimi niende na kitu fulani extra ambacho yeye kwake kitaweza kuwa ni sababu ya yeye kupata ile burudani ambayo labda aliweza kuifikiria kabla kuliko.
Mimi nadhani vyote hivyo vitabaki kuwa siri, lakini mawasiliano baina ya mtu A na mtu B ni kitu muhimu sana. Na kama ambavyo mnaweza kuulizana hobi yako ni nini, unapenda nini, basi mzungumze pia kuhusu tendo. Kuna wakati watu wanaishi kinafiki. Sawa? Kulishiriki tendo lenyewe si matusi, ila kuzungumza kwenye kupeana darasa, mbona unaongea matusi?
Wanaona ni matusi.
Yaani kuongea ni matusi kuliko kutenda. Kwa hiyo kuna wakati acheni hizo maswala, yani heshima isizidi mipaka. Ifikie hatua mnaandaa muda, mnaongea, mzungumze. Kuzungumza na hisi ndio tiba pekee, ndio tiba pekee ya kutoa hivyo vitu. Msipokuwa mnazungumza mtakuwa mnafanya vita kila siku, lakini in case kama mnazungumza, mnaandaa muda wenu vizuri, mnaandaana kihisia, shughuli mbona ni simple. Shughuli ni simple sana.
Vipi kurudi kwenye traditions,
Tradition kwa namna ipi?
kurudi kwenye zile mila zetu za zamani, hasa kwa mfano kama hao ambao wamezikosa hata walau kidogo?
Iko namna, lazima vijana wa kike na wa kiume wote wapate muda wa kufunzwa. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaenda jando, sawa, jandoni huko ukishatahiriwa nini vile, kuna unaambiwa kabisa jinsi gani ya kujiheshimu, unajua kama hapo mwanamke anakaa mwala, lakini sisi kwenye mila zetu na desturi ukienda jando unaambiwa wewe ndo mwanaume sasa. Unapewa zile kauli za kuonyesha kwamba wewe ni mwanaume, mwanaume ni mtu ambaye wa kuheshimika, lazima upambanie masuala ya familia na kadhalika. Alikadhalika pia kwa wanawake wanapokuwa huko mkoleni wanafunzwa. Hawa ambao wanaishi maisha mengine wanakosa hiyo nafasi, wanakosa. Kwa hiyo ukosefu wa hivyo vitu, sababu at least hata si familia zetu za kimaskini unaambiwa tu nenda kwa shangazi yako, yaani katika familia kuna shangazi yupo tu huyo.
Yupo.
Huyo ndo anaga password na kuchana kila kitu. Lakini wenzetu hawa wanakosa.
Wanakosa huyo mtu, maisha yao ndio hivyo, akatoka kwenda kwa anti, kwa anti, kwa anti, kwa anti nani, anti nani, hawana shangazi, wana maanti.
Wao wenyewe tu.
Sasa maanti hawajui hivyo vitu, mashangazi ndio wanaga password. Kwa hiyo iko haja ya hizi familia zetu kuheshimu mila na desturi zao ambazo zimekulia. Watoto kuwekwa mkole ni jambo la maana sana. Sio lazima akakae mwali afungwe, kupata tu mtu ambaye atamfunza, kumfunza vitu ambavyo yeye tafsiri yake ni matusi, lakini afunzwe, bwana, mambo yanataka hivi.
Misingi,
Hii itasaidia sana.
apate ile misingi ambayo inaweza ikamsaidia hata hapo baadaye akiwa kwenye mahusiano yake, anaweza akamfanya akaendelea kuyaboresha zaidi na kuyatunza yakaendelea kukaa zaidi na zaidi.
Exactly. Yeah.
Nilikuwa na Richard Kizito, tunajaribu kuzungumza namna gani tunaweza tukanusuru haya mahusiano ya watu ambao yanaenda ukingoni kutokana na madhaifu yaliyopo baina ya wapenzi wao, hususan kwenye swala zima la mchezo. Tusio wanafiki, mchezo ndio unaoboresha mahusiano.
Sure.
Najua wapo watakaonipinga, lakini binafsi nakubaliana na hilo swala 100%. Pale tunaboresha zaidi, na ndio maana pia hata migogoro mingi huwaga inatokea pale. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi kwa siku hii hapa leo. Nilikuwa na Richard Kizito, tumejaribu kuzungumza kwa upana wetu katika namna hiyo, na wewe pia unaweza ukatuachia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment kwa upande wa kule wa YouTube, lakini vile vile usisahau kuendelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hii ni The XO. Mimi naitwa George Shagiru. Asante sana kwa Jackson Suti kwa kunivisha kwa siku hii hapa leo. Shukrani sana kwa director yetu pia Sadiki Amadi. Shukrani pia kwa Jose Mwanahapa kuhakikisha mambo yote yanaendelea kuwa sawa, lakini vile vile shukrani sana kwa producer wetu Umi Kitwana, amehakikisha haya tuliozungumza leo aliweza kuyafanyia utafiti na kutuletea sisi hapa mezani, na hatimaye Richard Kizito pamoja na mimi tumeweza kukufikisha wewe kama chakula kwa siku hii hapa leo. Shukrani sana, panapo wakati mwingine insha Allah.